Ya mpendwa mtazamaji, hii ni sauti ya PASTOR KYABASHASA kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Leo tunaendelea na kipindi chetu kinachojulikana kama Ijue Kweli na Hiyo Kweli Itakuweka Huru. Na leo katika kipindi chetu tunaendeleza ile mada yetu ambayo inahusiana na bibliology. Hii itakuwa ni sehemu ya nne inayohusiana na bibliology. Sehemu ya kwanza tuliangalia kwenye upande wa bibliology, tuliangalia tulisema kwamba tunapoongelea bibliology tunaongelea elimu kuhusu Biblia kwa maana ya historia ya Biblia, uandishi wake, upokezi wake, tafsiri zake, vita yake, ushindi wake na jinsi gani Mungu alilinda. Hiyo ndio maana bibliology kwa maana ya historia ya Biblia. Na tuliamua kufundisha hili somo baada ya maombi ya watu wengi, baada ya kuona watu wengi wanainuka na kupotosha Biblia, wakijaribu kwamba kuonyesha kwamba Biblia imepotoshwa, kwamba Biblia ni potofu, Biblia imeharibiwa, hasa madai ya Waislamu. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna umuhimu sasa wa kufundisha hili somo ambalo linahusiana na bibliology ili tufundishe ukweli, watu waache kudanganywa. Kwa hiyo sehemu ya pili ya somo letu la bibliology tuliangalia upokezi wake pamoja na uandishi wake. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili ya somo letu la bibliology. Lakini pia sehemu ya tatu tuliangalia mgawanyo wa vitabu vya Biblia, kwa sababu Biblia ina maagano mawili, Agano Jipya na Agano la Kale. Kwa hiyo kwenye somo letu la tatu la bibliology tuliangalia mgawanyo wa Biblia wa vitabu vya Agano la Kale, vitabu 39. Tuliona vitabu 39 viko makundi matano. Tuliangalia kundi la kwanza la vitabu vya sheria, Pentateuch vya Musa. Tukaangalia kundi la pili la vitabu vya historia. Tukaangalia kundi la tatu la vitabu vya manabii wakubwa. Tukaangalia pia kundi la manabii wadogo katika Agano la Kale. Lakini pia baada ya kuangalia, hiyo ilikuwa ni sehemu ya tatu. Tukaangalia vitabu vya mashairi. Hiyo yalikuwa ni makundi matano ya vitabu vya Agano la Kale. Sasa leo sehemu yetu ya nne, tunapoangalia somo letu la bibliology, tunaangalia mgawanyo wa vitabu vya Agano Jipya. Agano Jipya lina jumla ya vitabu 27. Sasa na vitabu hivi 27 vimegawanywa kwa mafungu makuu matano. Kwa hivyo tutaangalia mafungu makuu matano, mgawanyo wake jinsi gani vimegawanywa, na tutaangalia kusudi ya kila fungu, lakini pia kwa muhtasari mfupi tutaangalia kusudi ya kila kitabu. Kwa sababu Roho Mtakatifu alipowaongoza waandishi wa kuandika Biblia, maana tuliangalia kwamba Biblia ndio kitabu pekee ambacho chanzo chake ni Mungu mwenyewe, na vitabu vingine tuliangalia vyanzo vyake ni wanadamu, shetani au mapepo, na ndio alikuwa anaviongoza. Lakini Biblia Mungu aliwatumia wanadamu waandike, lakini wakiwa chini, wakiwa under control the Holy Spirit. Tuliangalia hilo. Kwa hivyo tunaangalia sasa mgawanyo wa Agano Jipya. Vitabu vyake viko 27, navyo viko makundi matano, viko makundi manne. Agano Jipya nalo liko kwenye makundi matano. Sasa kundi la kwanza la vitabu vya Agano Jipya linaitwa vitabu vya Injili. Vitabu vya Injili. Hivi vitabu vya Injili viko vitabu vinne. Kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Kwa nini vikaitwa vitabu vya Injili? Ni kwa sababu ni vitabu vilivyoandika habari za Yesu, maisha yake, kuzaliwa kwake, kukua kwake na huduma yake aliyofanya, alafu kukamatwa kwake, kuuawa kwake, kusulubiwa, kuzikwa na kufufuka, na jinsi ambavyo na matendo na huduma aliyofanya kabla ya kusulubiwa. Ndio maana vikaitwa vitabu vya Injili. Unaposema neno Injili ni neno la lugha ya Kigiriki ambalo wao wanasema engelion. Engelion wao katika hali ya kawaida ikiwa na maana ya habari njema. Kwa hivyo tunaposema Injili tukiwa na maana ya habari njema za Yesu Kristo, habari njema za mkombozi Yesu Kristo. Kwa hivyo tuanze kuangalia sasa muhtasari wa kila kitabu kimoja katika mgawanyo wa makundi matano ya vitabu vya Agano Jipya. Kundi la kwanza nimesema ni vitabu vinne vya Injili: Mathayo, Marko, Luka pamoja na Yohana. Sasa tuangalie muhtasari wa kitabu cha kwanza cha Injili ya Mathayo. Kwa nini kiliandikwa? Unajua Roho Mtakatifu, mtazamaji wangu, ni ajabu sana. Unaweza kujiuliza maswali fulani. Hivi kwa nini Injili ya Yesu waandike mashahidi wanne? Kwa nini? Kulikuwa na haja gani? Kwa nini asingeandika mtu mmoja ikatosha?
Kwa nini waandike watu wanne habari za Yesu, habari zile zile? Kwa nini? Na ndio maana kwenye maelezo ya zile Injili unakuta huyu ameandika hivi kwa urefu, huyu ameandika kwa ufupi, huyu ameandika full story, huyu ameandika nusu story. Kwa nini? Roho Mtakatifu alikuwa na makusudi ya kila ya mwandishi wa Injili. Tuanze kuangalia Mathayo. Mathayo, yeye Injili ya Mathayo ni kiunganishi baina ya Agano Jipya na Agano la Kale, kutoka Malaki kuja Agano Jipya ni kiunganishi. Na Mathayo aliandika Injili hii kwa mtizamo wa kumtambulisha Yesu Kristo kama Masihi aliyetabiriwa, kama Masihi ambaye amekuja kutimiza unabii, kama Masihi ambaye amekuja kuleta ukombozi duniani, lakini kupitia taifa la Israeli. Kwa hiyo Injili ya Mathayo ni kitabu cha kwanza katika Agano Jipya, inaanza kwa kutoa ukoo wa Yesu. Kwa nini inaanza kutoa ukoo wa Yesu? Ni kwa sababu kuna baadhi ya Wayahudi walikuwa wanapinga kwamba huyu Yesu sio Kristo, hatuoni generation yake inayodhihirisha kwamba ndiye Kristo aliyeahidiwa. Ikamlazimu Roho Mtakatifu amuongoze Mathayo aandike historia ya ukoo wa Yesu Kristo kuanzia kwa Adam. Maana Wayahudi kawaida, hata leo ukienda kwao kwa sababu mimi ni Myahudi, watakuuliza wewe ni kabila gani? Mfano uwaambie mimi ni kabila ya Dani au ya Benjamin, wanakuambia okay, tupe generation yako, mlolongo wa kizazi toka mzee Benjamin mpaka kufika wewe. Inabidi aanze kuelezea kizazi hicho kutoka Benjamin mpaka wewe, ndipo atakubali ama wataukataa. Sasa Yesu, Roho Mtakatifu akamwongoza Mathayo kwamba hawa wanaopinga kwamba Yesu sio Kristo, hebu andika ukoo wa Yesu Kristo, kwa maana generation ya kutoka Yesu, kutoka Adam mpaka kufika Yesu. Ndio maana Roho Mtakatifu alimuongoza Mathayo kuandika hivyo. Yeye Injili ya Mathayo ikisisitiza kuwa yeye ndiye Masihi aliyetabiriwa na manabii wa Agano la Kale na mrithi wa ufalme wa Daudi. Mathayo anaonyesha jinsi Yesu anavyotimiza unabii mbalimbali na kuthibitisha utambulisho wake kama Masihi. Injili hii inasisitiza sana ufalme wa Mungu na Yesu kama Masihi, mfalme, ikiunganisha Agano la Kale na Agano Jipya kwa ufasaha. Yaani Injili ya Mathayo inaunganisha Agano Jipya na Agano la Kale kwa ufasaha mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio Injili ya Mathayo. Huo ni muhtasari tu. Mathayo alikuwa Roho wa Mungu alimuongoza aandike kuondoa mashaka na wasiwasi wale wasioamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Tunapokuja, maana walikuwa Wayahudi waamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Roho wa Mungu akamuongoza Mathayo aandike kwa ushahidi wa maandiko na uthibitisho usiokanushika wala kupingika kwamba Yesu huyu ndiye Kristo, mwana wa Daudi aliyetabiriwa, huyu ndiye Masihi aliyetabiriwa kuja duniani. Kwa hiyo Injili ya Mathayo ikawa ni kiunganisho kutoka Agano la Kale na kuja Agano Jipya kwa ufasaha mkubwa kabisa. Muhtasari wa Injili ya Marko. Injili ya Marko ni fupi zaidi katika Injili nne. Ina msisitizo mkubwa kwenye matendo ya Yesu, miujiza ya uponyaji baada ya mafundisho yake marefu. Inasonga haraka sana, hutumia mara kwa mara neno mara au ghafla ili kuonyesha haraka matukio. Marko anaonyesha Yesu akiwa na mamlaka juu ya magonjwa, pepo wachafu na hata asili. Marko akithibitisha mamlaka yake kama mwana wa Mungu, lakini anasisitiza zaidi matendo yake ya huduma na unyenyekevu. Unaweza ukaona kwamba Yesu anaweka mkazo, anasisitiza. Marko anamwelezea Yesu kama mwana wa Mungu, Mathayo anamwelezea Yesu kama Masihi aliyekuja kutimiza unabii. Unajua Yesu ana utambulisho wa aina nyingi, ana utambulisho wa aina nyingi sana. Sasa Marko yeye anamwelezea Yesu kama mwana wa Mungu mwenye mamlaka juu ya magonjwa, mapepo, mwenye mamlaka juu ya asili. Na Marko alivyoandika yeye, injili yake ni fupi tu, sura 16. Yeye alishughulika, alidili na matendo ya miujiza aliyotenda Yesu ya uponyaji na miujiza mingine ya kulisha watu vyakula 5,000. Yeye ndiye aliyoshughulika nayo kudhihirisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu mwenye mamlaka juu ya asili alipotuliza bahari ile, na mwenye mamlaka juu ya magonjwa yote, akiweka mkazo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ambaye tuliahidiwa kuja duniani. Hiyo ni Injili ya Marko. Lakini tukija kwenye muhtasari wa Injili ya Luka. Luka huyu, Injili ya Luka iliandikwa na Luka daktari na mwandishi ambaye pia aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Luka daktari na msafiri pamoja na Paulo aliandika Injili hii kwa undani na kimfumo. Luka alikuwa rafiki wa karibu wa Mtume Paulo na anaaminika kuwa ndiye mtu wa mataifa pekee aliyeandika sehemu ya Biblia. Alitaka kuandika historia ya sahihi ya maisha ya Yesu kwa ajili ya Teofilo na kwa waumini wote wasio Wayahudi, ili waweze kuwa na hakika ya mambo yaliyofundishwa kuhusu maisha, mafundisho, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Injili ya Luka ina mtizamo wa kipekee kwa kuwa inasisitiza juu ya huruma ya Yesu kwa wanyonge, maskini na wasio na sauti. Hiyo ni Injili ya Luka, ni muhtasari wa kwa nini Roho Mtakatifu alimuongoza Luka aandike injili hiyo. Yesu kama mwana wa Adamu. Na Luka aliandika Yesu akimwelezea kama mwana wa Adamu. Yaani Yesu aliyovaa mwili akawa kama mwana wa Adamu. Ndiyo lengo la Roho Mtakatifu kumwongoza Luka andika injili hii. Luka anasisitiza kuwa Yesu hakuja kwa ajili ya Wayahudi tu, bali kwa watu wote. Matangazo ya kwanza kabisa ya redio duniani kusikika yalikuwa Disemba 24 mwaka 1906. Yalifanywa na Reginald Fessenden, mhandisi wa Canada, alitangaza kutoka Brant Rock, Massachusetts, Marekani, na alijumuisha somo kutoka Injili ya Luka sura ya 2. Kwa hiyo Injili ya Luka yeye aliandika kuonyesha kwamba Yesu ni mwana wa Adamu, kwa maana yeye alivaa mwili wa binadamu, Yesu akaonekana kama mwanadamu, kwa hiyo akaitwa mwana wa Adamu. Lakini pia Luka alikuwa na roho wa Mungu alimuongoza Luka andika injili hii kwamba adhihirishe kwamba Yesu amekuja kuokoa ulimwengu mzima. Lakini pia kulikuwa na upotoshaji mkubwa wa mafundisho kuhusu Yesu, na upotoshaji huo ulikuwa unafanywa na wale wapinzani wa Yesu ambao walikuwa ni Wayahudi na watu wengine ambao si Wayahudi. Kwa hivyo na Teofilo aliyekuwa ni mtawala kipindi kile akaanza kupotoshwa kuhusu habari za Yesu. Roho Mtakatifu akamuongoza Luka aandike injili ile kama msomi daktari, ili kuelezea vizuri Teofilo na kanisa na ulimwengu kwa ujumla kuhusu usahihi wa mafundisho na injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo huo ndio muhtasari ambao ni kitabu cha Luka. Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza kila mmoja amuelezee Yesu kwa jinsi ambavyo anapaswa kuelezewa kulingana na mtizamo wa watu waliokuwa nao na upinzani waliokuwa nao dhidi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ikabidi Luka huyu hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni Mgiriki Luka. Kwa nini Roho Mtakatifu alimwamuru Luka andike? Ni kwa sababu alitaka kudhihirisha kwamba Yesu amekuja kwa ulimwengu mzima. Luka alikuwa daktari, ni msomi pia aliyebobea, akaandika kwa ufasaha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na unajua Roho Mtakatifu humtumia kila mmoja kwa kadri ya ufahamu aliyokuwa nao. Na kwa hiyo unaweza ukaona Biblia, matangazo ya kwanza ya redio duniani kusikika ilikuwa tarehe 24 Disemba, siku moja kabla ya Christmas mwaka 1906. Yalifanyika huko nchini Marekani. Yalihusisha Injili ya Luka sura ya 2, ndio ikiwa kipindi cha kwanza duniani kurushwa na redio duniani. Sasa tunapokuja muhtasari wa kitabu cha Injili ya Yohana, tunaona Yohana mwanafunzi aliyempenda Yesu sana ndiye aliyeandika Injili hii ya Yohana. Yule mwanafunzi anaitwa Yohana ambaye alipendwa sana na Yesu ndiye aliyeandika Injili ya Yohana. Yohana yeye aliandika Injili tofauti na zile tatu za kwanza, Injili ya Synoptic. Lengo lake lilikuwa kuandika Injili ya kiroho zaidi, akifafanua juu ya utambulisho wa Yesu kama mwana wa Mungu na kuamini yeye kwa ajili ya uzima wa milele. Utambulisho wa Yesu. Yohana anaonyesha Yesu kama Mungu, neno aliyekuwako tangu mwanzo, kwa mtazamo wa kipekee. Yohana akisisitiza uungu wa Yesu Kristo na kazi yake ya wokovu, Yohana 1:1, na aliyefanyika mwili. Anatumia kauli saba za mimi ndimi. Mfano, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mimi ni mkate wa uzima, ili kufafanua asili ya kiungu ya Yesu. Hii ndio ilikuwa Roho Mtakatifu alimuongoza Yohana aandike na mweleze Yesu kama Mungu aliyefanyika mwili. Ndio maana Injili ya Yohana imeanza tofauti na nyingine. Inamwelezea Yesu Kristo kama Mungu aliyefanyika mwili, kama njia pekee ya kwenda kwenye uzima wa milele, akielezea vizuri kwamba nje na Yesu hakuna uzima wa milele. Kwa hivyo, ili uweze kuupata uzima wa milele ni lazima uhakikishe umejiungamanisha na Yesu, umemwamini Yesu. Ndio Roho Mtakatifu alimuongoza Yohana aandike Injili hii ya Yohana ili kudhihirisha hilo kwamba Yesu yeye ndiye Mungu aliyefanyika mwili na yeye ndiye Kristo hasa aliyekuwa ameahidiwa kuja, ili kupitia kumwamini yeye tuweze kuwa na uzima wa milele. Hicho ndicho ambacho Roho wa Mungu alimuongoza Yohana aweze kuandika katika Injili ambayo inajulikana kama Injili ya Yohana. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa kwamba Biblia ikuandikwa na wanafunzi wa Yesu. Habari za uzushi na uongo. Walioandika Biblia ni wanafunzi wale wale wa Yesu Kristo, wala si tofauti na wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nimekupa muhtasari ambao kimsingi ni muhtasari mfupi wa kila kitabu cha katika vile vitabu vinne vya Injili. Sasa kuna muhtasari wa, nimekwambia vitabu viko 27. Sasa tumeangalia muhtasari tayari wa vitabu vinne, bado vitabu 23. Kwa hivyo katika vitabu vile ziko nyaraka. Sasa niangalie muhtasari wa kitabu kingine kimoja ambacho ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa kwa makusudi yasiyopungua mawili katika kuelezea mambo ya kanisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume, mwandishi alikuwa ni Luka aliyeandika kitabu cha Injili ya Luka. Yeye ndiye aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa makusudi makuu mawili ya Roho Mtakatifu kumwelekeza Luka aandike kitabu cha Matendo ya Mitume ilikuwa ni nini hasa? Mtazamaji wangu, tunajiuliza maswali kwamba lengo hasa la kuandika kitabu cha Matendo ya Mitume na kikapewa jina Matendo ya Mitume, lengo lilikuwa ni nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa kwa malengo makuu mawili. Moja, kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kinaelezea matukio yaliyotokea baada ya kufufuka na kupaa kwa Yesu Kristo, kikiwa na lengo la kuonyesha jinsi kazi ya Yesu iliendelea kupitia mitume wake kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona lengo la kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume ilikuwa ni kuelezea matukio yaliyotokea baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo na jinsi ambavyo Injili ilisonga mbele kwa uwezo wa Roho Mtakatifu baada ya Yesu kuwa amefufuka. Luka anaonyesha kuwa Injili ilipenya mipaka miembamba ya dini ya Kiyahudi hadi kufikia ulimwengu wa mataifa licha ya upinzani mkali na mateso. Kwa ndio lengo la Roho Mtakatifu kumuongoza Luka kuandika kitabu cha Matendo ya Mitume ili aweze kuelezea kwa uzuri na kwa ufasaha kwamba baada ya Yesu kufufuka nini kilitokea, na baada ya Yesu kuondoka jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alishuka na jinsi ambavyo walihubiri Injili kwa upinzani mkali sana kupitia dini ya Kiyahudi na wale wapinzani wa Yesu, lakini mwisho wa siku Injili ilipenya na kufikia mataifa mengi. Sababu ya pili ya Roho Mtakatifu kumuongoza Luka kuandika kitabu cha Matendo ya Mitume ni kuelezea hasa walifanya nini wale mitume wa Yesu baada ya kuwa wameondoka. Mbili, anafanua wajibu wa Roho Mtakatifu katika uhai wa kanisa na utume, akitilia mkazo ubatizo wa Roho Mtakatifu kama kipawa cha Mungu kuliwezesha kanisa kutangaza Injili na kuendeleza huduma ya Yesu. Luka anaelezea wazi wazi nyakati tatu ambazo ubatizo wa Roho Mtakatifu ulitokea na kunena kwa lugha, ile Matendo 2:4, Matendo 10:45-46 na Matendo 19:1-7. Anaelezea Luka sababu ya pili Roho Mtakatifu aliposhuka na matokeo ya Roho Mtakatifu kushuka juu ya wale waliokuwa wameamini. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimebeba miaka 30 ya kwanza ya historia ya kanisa. Yaani miaka 30 kanisa lilikuwa Yerusalemu. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimebeba maisha kanisa jinsi lilivyoanza pale Yerusalemu na maisha ya kanisa ndani ya miaka 30. Luka kama mwanahistoria wa kanisa anafuatilia jinsi Injili ilivyoenezwa toka Yerusalemu hadi Rumi, akitaja nchi zaidi ya 32, miji 54, visiwa 9 vya bahari ya kati, watu 95 tofauti kwa majina yao na maafisa mbalimbali wa serikali pamoja na watawala kwa vyeo vyao. Kwa Luka alitaja miji mingi ambayo Injili ilienda na vijiji na watu mashuhuri ambao waliamua kumpa Yesu maisha na kuiamini Injili. Luka anaelezea vizuri sana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume jinsi ambavyo Injili ilienda kuenea mataifa mengine nje na Israeli, akitaja wazi wazi zaidi ya miji, akitaja nchi zaidi ya 32 za Ulaya alitaja, miji 54 mikubwa alitaja, visiwa 9 vya bahari ya kati alitaja, na watu karibia 100 waliokuwa ni watu wakuu na wakubwa kabisa ambao waliamini Injili. Luka aliwataja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa umuhimu wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni nini? Umuhimu wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni kwa sababu kinaonyesha uhusiano kati ya Yesu na kanisa lake, kinaonyesha nguvu ya Roho Mtakatifu katika huduma Na kinaonyesha ni jinsi Injili ilivyotimia kwa mataifa yote. Pia ni chanzo muhimu cha historia ya kanisa la kwanza na mafundisho ya mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni chanzo sahihi cha historia ya kanisa la kwanza na mafundisho ya mitume. Na mara nyingi wataalamu wa Biblia, wanatheolojia wamekifananisha kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Matendo ya Mitume kama kitabu cha Mwanzo kwenye Agano la Kale. Kitabu cha Mwanzo Agano la Kale kielezea mianzo yote ya uumbaji, mianzo ya dhambi, mianzo ya anguko, mianzo ya uasi, mianzo ya kila kitu. Kitabu cha Mwanzo kielezea Agano la Kale, lakini pia kwenye Agano Jipya kitabu cha Matendo ya Mitume kinaelezea mwanzo wa kanisa, mwanzo wa ukombozi, kinaelezea mwanzo wa Roho Mtakatifu kushuka, kinaelezea mwanzo wa matendo makuu ya Roho Mtakatifu, kinaelezea mwanzo wa Injili kuenea mataifa yote, kinaelezea mwanzo wa jinsi gani kanisa limeanza kwa mateso makubwa pale Yerusalemu na jinsi ambavyo kanisa lilivuka vikwazo vyote chini ya uongozi na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kwa muhtasari hiyo nimeelezea mgawanyo wa vitabu 27, nimeelezea muhtasari tu wa vitabu vitano, kwa maana Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana na kitabu cha Matendo ya Mitume, jumla ya vitabu vitano. Kwa bado vitabu 22. Kwa hiyo hatutakaofuata kwenye sehemu nyingine nitakwenda kuchambua kwa muhtasari vile vile kuangalia zile nyaraka 13 za Mtume Paulo na nyaraka zile nyingine 8 za wale waandishi wengine pamoja na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwenye sehemu ya 5 tutaweza kuangalia kwa kina. Kwa mtazamaji wangu, Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Biblia ni neno ambalo limekamilika, halina wasiwasi wala yote, japo wapinzani wa Injili wanajaribu kuonyesha makosa na kutoaminika kwa Biblia, lakini bado wamefeli. Maana nilikwambia siku ya kwanza kwamba tutafika hicho kipengele kuangalia vita ambavyo Biblia imepitia mpaka leo, lakini bado imevishinda vita vyote. Wale ambao walipinga na kujaribu kuidogosha, kuidunisha, kuipotosha walikufa, na watu wanapanda juu ya makaburi yao wanahubiri Injili na songa mbele, na mpaka leo wanaopiga vita Biblia kujaribu kuipotosha, hasa ndugu zetu Waislamu, bado watashindwa, watakwama tu. Injili itazidi kusonga mbele. Kwa Biblia ni kitabu ambacho waandishi wake waliongozwa na Roho wa Mungu, ni kitabu ambacho kimekamilika, hakina mapungufu aina yote, ni mwongozo kwa vizazi vyote, kinaenda na wakati kwa kila kizazi, kuwapatia mahitaji yao ya kiroho na namna ya kuishi katika kumtegemea Mungu. Kwa hiyo mtazamaji wangu, Mungu akubariki. Kama una maoni, kama una ushauri au una swali lolote, naomba tuwasiliane kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0788 50 81 24. Hiyo namba yangu ya WhatsApp, lakini namba yangu nyingine nayo Halotel ambayo ni 0625 52 36 01. Namba yangu ya Voda ni 0769 97 69 na 67. Kwa hiyo hizo namba utakapokuwa umezipata tayari utaweza kuwasiliana, na kama una ushauri, una swali, una hoja ama umeona fundisho ulielewi, unaweza kuja kuniuliza na Mungu akubariki. Kama ya subscribe, like, comment, share, shirikisha wengine, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mwanzo wa kipindi kimoja, mwisho wa kipindi kimoja ni maandalizi ya kipindi kifuatacho. Nikutakie maisha mema na Mungu akufunike. Endelea kufuatilia chaneli yetu ujifunze mengi. Amen.